Karibu sana mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na leo tunaangazia huko nchini Marekani ambako kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, nchi za Afrika zimekuwa zikipata vikwazo vya aina mbalimbali, hasa zile nchi ambazo zimekuwa zikipingana na masuala ya mahusiano ama mapenzi ya jinsia moja. Sasa Marekani imeonyesha wasiwasi pia kuhusu matamshi ya hivi karibuni ya Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi kuwa wanapaswa kupelekwa kwenye viwanja vya michezo na kuuawa kwa kutupia mawe watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Marekani imefahamisha kuwa kauli hiyo itasababisha ukiukwaji wa haki za binadamu na watu hao kuishi kwa hofu katika nchi hiyo ya ukanda wa Afrika Mashariki. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani, Matthew Miller, ameitaka Burundi kuheshimu haki za binadamu bila ubaguzi wa mtu yoyote. Alinukuliwa akisema hivi: kuheshimu haki za binadamu kutasababisha nchi kuendelea na maisha ya watu wao kuwa mazuri. Hata hivyo, Rais Evariste Ndayishimiye hivi karibuni alifahamisha kuwa hakuna haja ya kupata au kupokea mikopo kutoka kwa watu wenye nia kama hiyo. Kama unakumbuka, ili upokee mkopo kutoka nchi za Ulaya ama nchi za Magharibi, ni lazima ukubaliane na masharti ambayo watakupa, ikiwemo kukubaliana na kupitisha kuishi nao vizuri wale watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Pia tumeona mfano mzuri huko nchini Uganda ambako Marekani imemuondoa Uganda katika mfumo wa kibiashara AGOA, mfumo huru wa biashara huko katika taifa hilo la Marekani. Hii ni kutokana na rais huyo wa nchi ya Uganda Yoweri Museveni kupinga vikali mapenzi ya jinsia moja na kuonyesha msimamo wake kwamba yeye hataruhusu jambo hilo na atajitahidi sana taifa lake kutafuta vipato vingine na sio kutegemea nchi za Magharibi. Naungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Hamduni Maliseli kuzungumzia jambo hili kiundani zaidi, ikiwamo Marekani imezamilia kiundani zaidi kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa ni kama la kawaida. Lakini pia ukikumbuka hata viongozi wa dini katika taifa hili la Afrika walipingana na kauli ya Papa kuwabatiza watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsi moja.
Halo.
Habari za asubuhi.
Habari za leo?
Salama kabisa, salama kabisa Hamduni. Uko salama wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Nashukuru sana. Ningependa tuongee kidogo jambo moja kwa ufupi.
Naam.
Ndio. Upo vizuri?
Niko vizuri.
Ndio, nataka tuzungumze jambo ambalo hivi karibuni limejitokeza baada ya rais wa Burundi kutoa pia tamko lake kwa watu ambao wanajihusisha na mahusiano ya jinsi moja. Lakini Marekani amekuja kusema pia kwamba huo ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Wakati huo huo Marekani wamemtoa AGOA Yoweri Museveni na taifa lake. Nchi za Afrika zimeonekana hazitaki kukubaliana na jambo hili. Hivi kweli nchi za Afrika zitafanikiwa kweli?
Tutafanikiwa kwa sababu samahani. Wakati Jenerali Ndayishimiye anazungumzia jambo hili alisema kwamba wenye mapesa na misaada yao na vitu vyao vingine, kama hoja yao na masharti yao ni kuwa na watu wa jinsia moja, basi bora wakae navyo. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba Burundi, Afrika nzima imejiandaa kwa ujumla kukabiliana na kile kinachokosekana kutokana na kuwazuia watu wa jinsia moja kuwa mume na mke. Yaani ni jambo tu la kujiandaa kiakili. Hatuwezi kudumu kwa misaada ya Ulaya na vitu hivyo, hapana. Tunaweza bila AGOA Burundi ilikuwepo, na ikiwepo AGOA Burundi ipo, na kuna masoko mengi mengine makubwa na bado Burundi hayumo na endelea kuwepo. Kwa mimi nafikiri swala la msingi la kuzingatia ni kusimamia maadili yetu, na hao wenye kwenda na vitu vyao wakaendelea, na tutajisimamia kwa jinsi tunavyoweza kujisimamia.
Lakini kimsingi mkubwa, bado bara la Afrika linategemea baadhi ya vitu ikiwemo mikopo, misaada kutoka nchi za Ulaya. Sasa unafikiri hauoni kama tunaweza tukadorota kiuchumi kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo Uganda kupitia AGOA kuna kiasi cha pesa alikuwa anakipata, lakini hivi sasa hakipati?
Hizi ni fikra tu, hizi ni takwimu tu, hizi ni hesabu tu. Hesabu ziko nyingi. Kuna political arithmetics. Achilia mbali hizi economic arithmetics na nini, wao wanaweza kuamua vinginevyo.
Afrika ipo sio kwa sababu ya Ulaya, na tujue na kwa faida ya wasikilizaji wetu, Afrika inaitegemea Ulaya katika baadhi ya mambo, lakini Ulaya inaitegemea Afrika kwa mambo mengi zaidi kuliko Afrika inavyoitegemea Ulaya. Tukiweza kubadili fikra za watu wetu, tukawaelekeza vizuri, vijana wakaelewa utu na heshima ya Mwafrika, wakaelewa uhuru maana yake ni nini, wanaweza kabisa kabisa kabisa, nchi za Afrika zinaweza kuishi bila kutegemea misaada ya Ulaya, bila kutegemea mikopo ya Ulaya, na tukawepo. Lakini Ulaya ni vigumu sana kuishi bila kutegemea rasilimali za Afrika na wakaendelea kudumu.
Lakini hapo hapo, Hamduni Maliseli, viongozi wanaweza wasiwe na mtazamo mmoja. Kwa wale viongozi ambao wanaweza wasiwe na msimamo, wengine wanaweza wakaruhusu jambo hilo. Unafikiri hili haliwezi kufanya kama bara la Afrika halipo serious na maamuzi yake kutokana na baadhi ya viongozi kuonekana kulisimamia kidete jambo hili?
Roma haikujengwa siku moja, ilijengwa kwa miaka mingi. Sasa suala la kwamba baadhi ya viongozi watakawia kuingia katika mfumo wa kukataa ujinga huu haliwezi kuzuia wale waliokuwa tayari kuingia tayari na kuanza kuonyesha mfano. Wale wanaoendelea na upuuzi huu watakuja kuhukumiwa na historia ya tamaduni zetu, watapinduliwa madarakani, wataingia kwenye vurugu za ajabu, watauliwa, watakamatwa, watashtakiwa, utamaduni utadumu. Kwa hiyo awe walio tayari ambao ni pamoja na sisi, tuendelee na msimamo huu, na wale ambao wanasubiri wasubiri, watakuja baadaye, na wasipokubali watakuja kukabiliana na matokeo ya mifumo ya tamaduni na adhabu zake na kadhalika na kadhalika.
Nataka tugeuzie pia upande wa dini. Papa aliruhusu watu wanaojihusisha na haya mambo kubatizwa katika kanisa Katoliki, lakini pia bara la Afrika baadhi ya mapadri walionekana kulikataa jambo hili. Pengine hili haiwezi kutengeneza sintofahamu katika swala zima la dini.
Na si swala la baadhi ya mapadri, ni swala la maaskofu.
Ndio.
Maaskofu Afrika nzima wanaonekana wamepinga jambo hili kwa nguvu zote, hasa wa kanisa Katoliki. Huyu papa ni binadamu fulani anayetokea katika nchi za Amerika Kusini. Huwezi kujua malezi na makuzi yake yakoje. Anapokubali jambo, unaangalia naye anatoka wapi, tamaduni zao zikoje. Kwa hiyo yeye pengine anajaribu kushindwa kukielewa ni jinsi gani tamaduni zinavyoweza kuingizwa katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Kama tamaduni yake ni kula watu na vitu gani, hiyo sio kwamba dini ndio itakuwa imeruhusu, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa jinsi viongozi walivyoonyesha, viongozi wa jumuiya ya dini wa kanisa Katoliki, hasa maaskofu na makardinali wengine, kwa kuwa wamepinga, basi ina maana jambo hili limepingwa, na yeye atabaki na msimamo wake na wachache wanaomuunga mkono, na mambo yataendelea. Nitoe mfano mdogo.
Ndio.
Kanisa ile High Church of England ilipounga mkono mambo ya ushoga, kuwafanya maaskofu na viongozi wengine mashoga kuweza kubadilisha ibada, Afrika ilikataa. Afrika ilikataa na imeendelea kukataa, na viongozi wa Afrika wameendelea kushikilia msimamo wa dini na maelekezo yaliyo kwenye Biblia. Hawakufuata mapokeo na tamaduni za Ulaya na kadhalika, na wale wa Uingereza wameondoa na mambo yao. Kwa hiyo hili haizuii, kama watataka kugawanyika, kanisa Katoliki linaweza kubaki la Amerika Kusini na Afrika pamoja na Asia likapinga mambo haya ya kipuuzi, na wale watu wa Ulaya wanaotaka wakaendelea, wala hakuna tatizo.
Nashukuru sana Hamduni Maliseli.
Asante sana.
Mtazamaji wa VOT Media, huo ndio mwisho wa News Updates kutoka hapa VOT Media, na huyo alikuwa ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya kijamii kutoka hapa Mwanza, Hamduni Maliseli. Jina langu ni Latifa Leonard Kita. Nini maoni yako kuhusiana na jambo hili ambalo limekuwa likikazaniwa sana kutoka katika nchi za Ulaya, huko Marekani, lakini bara la Afrika limeonekana kuwa na msimamo mkali kukataa mahusiano haya ya kijinsia moja? Nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.